Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majina ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili katika nchi ya Tanzania. Ninaamini ya kwamba rafiki yangu umeendelea kunifuatilia katika channel zangu mbili ambayo inajulikana ya Pascal Cassian ambayo ni hii unaitazama pia, pamoja na channel nyingine ambayo nimefungua inajulikana kama Nuru katika Giza. Channel hiyo pia unaweza ukasubscribe hata kama umesubscribe katika channel hii nyingine ambayo inajihusisha pamoja na nyimbo pamoja na mahubiri, lakini ile channel ya Nuru katika Giza nimeifungua kwa special kwa ajili ya mahubiri tu kama haya. Na majira kama haya na dakika hizi, najua unanifuatilia, huenda uko katika bara la Ulaya, bara la Amerika na bara la Afrika. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mahala popote pale unaponifuatilia. Mungu akutie nguvu rafiki yangu ambao umeendelea kusubscribe na kualika marafiki wajiconnect katika channel hizi mbili zote. Basi Mungu akubariki, maana utakuwa umefanyika kuwa mwinjilisti na Bwana atakubariki, kwa sababu najua huwezi kujua ni nani ambaye ataokolewa kupitia vipindi mbalimbali ambavyo navirusha katika channel hii. Lakini katika nyakati hizi na majira haya machache ambayo nataka niyatumie kwako kuzungumza na wewe rafiki yangu ambaye unanitazama, huenda umekata tamaa, huenda una changamoto kubwa inayokusumbua mahala ambapo ulipo, lakini nataka nizungumze na wewe neno moja ambalo litakupa nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala popote pale ulipo, nataka tuombe kabla tujaenda kuzungumza neno hili. Tuombe. Bwana Yesu, ruhusu neema yako ikapate kusema na yule mtumishi, ruhusu neema yako ikazungumze na mtoto wako ambaye anapita katika changamoto ngumu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami Bwana mtumishi wako nitumie kama chombo kulifikisha neno lililolikusudia kwa mtoto wako anayepitia changamoto ngumu, na ukamtoe katikati ya changamoto alizo nazo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen kwa imani. Katika majira haya ninaenda spidi kidogo kwa ajili nisikuchukulie wakati, najua unapita katika changamoto ngumu, lakini neno la Bwana lina nguvu kuliko hizo changamoto hizo ambazo hizo nazo. Sikiliza rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba haijalishi una changamoto ngumu kiasi gani. Watu wengi wameinuka leo ambao wanajiita wachungaji, mitume na manabii na wainjilisti na kadhaa, lakini wamekuwa na injili bandia. Injili bandia maana yake ni nini? Wamewadanganya watu wengi kwamba unapokuwa umemcha Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba unakuwa unaishi maisha ya furaha tu, ya kwamba hautakuwa na changamoto yoyote ile, hautapitia dhoruba, hautapitia wakati mgumu. Wewe utakuwa tu ni mtu wa furaha. Ukitaka kununua gari utanunua, ukitaka kununua fanya hivi utafanya hivi. Lakini nataka nikwambie, kama hauna changamoto katika maisha yako ya kiroho ya Ukristo, nataka nikwambie, muulize vizuri Mungu, uhusiano wako na Mungu tafakari vizuri, kwa sababu nyakati za mwisho kila aliyemcha Bwana kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake lazima atapepetwa. Na huu muda tulionao ni kipindi ambacho tunapepetwa sana, wacha Mungu watakatifu tunapepetwa na kuimarishwa. Kwa hiyo kuna majaribu ambayo yameruhusiwa tupepetwe katika nyakati hizi, na shetani pia ameruhusiwa kuweza kutupepeta kama ngano katika nyakati hizi tulizonazo, kutupepeta ili kutuimarisha imani zetu. Na wengine ambao watakuwa hawajawa tayari, yani hawajampatia Yesu maisha yao automatiki kwa ukamilifu, maana yake watakapopepetwa katika mapepeto ambayo tunapepetwa sasa kama watakatifu, tutakaoandaliwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kuingia katika ufalme wa mbinguni, maana yake watu watakaopepetwa wengine wataiacha njia na kugeukia mafundisho ya mashetani yanayofundisha tu habari kama hizo kwamba kwa Yesu ni tambalale, kwa Yesu ni. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, unapopita changamoto kwamba jua ni kawaida ya Mkristo. Hapo ulipo rafiki yangu, wewe ni Mkristo wa kweli, na ndio maana unapita kwenye changamoto hizo. Kwa hiyo dhoruba ambayo unayoipitia hiyo inakufanya wewe uimarike na ufanane kuwa Mkristo, kuitwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa kwa ajili ya changamoto. Maana yake ni kwamba hizo ndizo vyeo vinaandaliwa, yani kuna nyota zinaandaliwa kupitia hayo majaribu yatakufanya wewe siku ya mwisho utakaposhinda, maana yake utavikwa taji. Kwa hiyo vumilia katika majaribu hayo. Yesu anasema wakati kabla hajapaa kwenda mbinguni, akazungumza akasema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Yeye mwenyewe alijua kabisa kwamba anatuacha katika dunia hii, nyakati za mwisho hizo shetani atainua nguvu nyingi kutuchakata, na Mungu ataruhusu pia kwa ajili tuchakatwe, tufanane. Tunatakiwa tufanane kama watakatifu. Tutapita katika wakati mgumu kama ambayo unapita rafiki yangu. Kwa hiyo kama unapita changamoto ngumu, ujue kwamba umeruhusiwa na unapimwa, na jaribu lolote linalotokea katika maisha yako ni saizi yako, na Mungu ameliruhusu ili kusudi uweze Kulishinda kwa sababu amejua utalishinda. Kwa rafiki yangu, nataka nikwambie jambo moja mahala pale unapopita. Unapokuwa unajiona umechoka sana, hauna nguvu ya kuomba tena, hauna nguvu tena ya kusikiliza neno, hauna nguvu tena ya kusoma neno la Mungu. Unapojiona giza ndo linazidi kuwa kubwa kiasi gani, unapoona kwamba giza mbele limezidi kuwa kubwa, unapoona jaribu linazidi kuwa kubwa, pamoja na kuomba, pamoja na kufanya hivi, mambo yamezidi kuwa magumu, unapokuwa umepita wakati mgumu kuliko ule wa mwanzo, maanake kama kuomba umeomba, kama kulia umelia, sadaka umetoa, kila kitu umefanya katika imani. Nataka nikwambie rafiki yangu, mahala ulipo, huo ndio wakati sahihi wa kuendelea kuiongeza nguvu ya kuomba. Huo ndio muda wa kuomba Mungu zaidi. Huo ndio muda wa kumlilia Mungu sasa. Hapo ndipo sehemu ya kushikilia kama Yakobo alivyomshikilia yule malaika mpaka akambariki. Nataka nikwambie, masaa ya alfajiri Yakobo alimshikilia malaika, akamng'ang'ania malaika kuanzia ilipokuwa ni usiku wa manane, amemshikilia malaika. Malaika anasema kumepambazuka, niachie niende. Yeye akasema hapana, siwezi kukuachia mpaka uweze kunibariki. Rafiki yangu, nataka nikwambie, huo wakati ambapo umeendelea kukushikilia sana, wakati wa changamoto ambao umeendelea kukung'ang'ania sana, nataka nikwambie, ndani ya changamoto zinazokung'ang'ania, ndani ya maumivu ambayo unayapitia, ndani ya maumivu ambayo unayolia, humo ndimo unatakiwa ushikilie, zimo baraka zako, ipo nguvu yako. Katika jaribu hili unalopitia, ipo nguvu yako. Mungu anataka tu uchukue nafasi ya kujipatia pampu, kujipatia nguvu, uende ukaendelea kupiga magoti, paza sauti kama yule ambaye ni Petro alipotaka kuzama. Manake wakati anataka kuzama, akainua sauti yake akapaza, akamwambia Yesu, nishike mkono, na hakuzama. Rafiki yangu, unapojiona umechoka sana, huo ndio muda pekee, muda sahihi wa kumwomba Mungu ili akusaidie na akutoe katika changamoto. Kwa hiyo changamoto unayopitia, Yesu anaijua, madhaifu yako anayajua, machozi yako anayajua, lakini huo muda mgumu ndio muda sahihi unaenda kutoka. Nenda sasa, piga magoti sasa, paza sauti sasa. Kwa wakati kama huu, ninapomaliza kuongea neno hili, enda kwa imani miguuni pa Kristo, ingia chumbani mwako, piga magoti kabisa, lia, omba. Huo wakati ambao unakutesa unaenda kutoka, jibu lako litakuwa jibu la namna tofauti. Nenda kwa imani sasa kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na unaenda kutoka katika changamoto hiyo. Jibu lako linaenda kutokea, maana utakuwa umegundua kwamba huo ndio wakati sahihi. Ninakutakia neema kwa imani ukapate kuwa mshindi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Asante sana, barikiwe sana.